Me or you hate me, know me. No mess with me, mo logo.
Mwana Has Billion Zari amenunua gari mojawapo ya ndoto, ndoto ambazo pia hata Chibu Dangote tumekuwa tukimuona akitembea nazo karibia kila inapoitwa leo. Lakini kikubwa zaidi, kabla sijaupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, itoshe kukuambia Zari ni mrembo aliyejaliwa uzuri, akajaliwa akili, akajaliwa pia pesa. Kwa hiyo ni mrembo ambaye ingalikuwa ni kutumia neno full package tungelitumia hapo, lakini hatuwezi kulitumia pia kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda ana lack. Lakini all in all ni kwamba Zari ni moja kati ya wanawake wapambanaji ambao wamekuwa wakizitimiza ndoto zao nje ya pale ambapo watu wamekuwa wakiona kwamba ni pagumu kwake, kufight imekuwa ni kawaida yake. Kuna wale walizungumza mengi ya kwamba pesa ni za urithi. Tuachane na hilo, mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story, lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna yule ambaye ni mara yake ya kwanza kukutana na video zetu HBTV na bado hajasubscribe. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo hii kwa kutumia ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa mrembo Zari the Boss Lady ameweka ujumbe mahususi wa kuelezea ni kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya ndoto alizotimiza wakati wengine ndo kwanza wanaziota. By the way, a new dream car G-Wagon, moja kati ya magari ambayo DiamondPlatnumz amekuwa akipendelea pia kuyatumia, na tumeona pia kwenye 4R the EP kutokea kule Uingereza maeneo ya London, Diamond ndo magari pekee ambayo aliweza kuyatumia. Moja kati ya magari ya thamani kubwa sana, yaani wale ambao ni wafuatiliaji wazuri na wamekuwa wakiangalia pia namna ambavyo inafanyika, ni moja kati ya gari za kifahari kwa kiasi chake sana. Kwa mfano, Zari ameposti maneno ambayo yanasomeka hivi, moja kati ya maneno ambayo yamepostiwa na mtu wake wa karibu sana. Anaandika hivi: okay, she is driving my dream car G-Wagon. Akanyosha mikono, akatoa saruti, akachia emoji ya kucheka. Akaendelea akasema hivi, man, that monster and in my favorite color, that is black. Don't bring your Range Rover to this one. G-Wagon is a monster. It roars like a lion. I love that car, Yalabi. Akatuma emoji ya kopa na then akamtagi Zari the Boss Lady. Akasema, woman, you girls and ZE. Akaongea kilugha chao akasema, nze nakugamba gwe tulinawo in whole Uganda. You flying our flag right, left and center. Kong's beautiful. You are in my goals. Ujumbe mmoja mmoja matata sana, akimaanisha kwamba e bwana jamani tayari anaiendesha gari ya ndoto zangu G-Wagon, yaani ni balaa tupu, gari ambayo ni ya rangi yangu kabisa nyeusi. Usije ukanisogezea eti Range Rover. G-Wagon ni hatari, yaani naunguruma kama simba. Kiukweli kabisa napenda gari hiyo sana, Mungu wangu. Akatagi Zari na akasema we mwanamke, akagonga kiruga kidogo hapa Has_Billion nikapoteana kidogo, then baadaye akasema unaifanyia vyema bendera ya Uganda. Mimi nikaipata hiyo nikasema sina budi pia kusogezea moja ya story ambazo nimezipokea leo, na kazi yangu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila story ambayo nakuwa nimeipokea, and this is 24/7. Endelea kusema Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea hizi update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako like that way.
Mwijaku, mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo, Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo yale. Na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle, kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,